Jina ni Mhandisi Japherson Michael Nnko, ni mkurugenzi wa miradi ya maendeleo TANROADS. Leo tumekuwa na kikao na wenzetu wa Benki ya Dunia, ikiwa ni mwanzo wa ufuatiliaji wa miradi inayoendelea inayofadhiliwa chini ya TANTIP, Transport Integration Project, ambayo ufuatiliaji unaanza leo tarehe 6 mwezi Oktoba 2025 na unatarajiwa kukamilika tarehe 14 Novemba 2025. Na kwa kifupi sana, TANTIP inayo miradi 7 na hii miradi 7 inatekelezwa katika kandarasi 8. Na mradi wa kwanza kabisa unahusisha barabara ya Lusaunga Rusumo yenye urefu wa kilomita 92 na inatekelezwa mkoani Kagera. Tayari mkandarasi yuko site na anaendelea na kazi. Mradi wa pili ni wa barabara ya Iringa Msembe yenye kilomita 104 na hii inatekelezwa mkoani Iringa na kazi tayari imeanza, mkandarasi yuko site na consultant, kazi inaendelea. Mradi wa tatu ni mradi wa barabara ambayo ni barabara ya Mtwara Mingoyo Masasi yenye jumla ya kilomita 206 ambayo hii imegawanywa kwenye sehemu mbili kuu. Sehemu ya kwanza inaanzia Mtwara hadi Mingoyo na sehemu ya pili ni Mingoyo hadi Masasi. Na kama nilivyosema ni inatekelezwa na makandarasi wawili na consultant ni mmoja. Mradi wa tatu wa barabara ni barabara ya Tukila Songea yenye jumla ya kilomita 116 ambayo inahusisha pia Songea bypass ama mchepuko wa mji wa Songea. Na hii kandarasi yake inatarajiwa kusainiwa hivi karibuni, bado haijasainiwa. Miradi ya TANTIP pia inahusisha ujenzi wa viwanja vya ndege. Cha kwanza ambayo ni mradi wa Tanga Airport ambacho ujenzi wake utahusisha ujenzi wa barabara ya kuruka na kutua ndege, yani runway, pamoja na jengo la abiria na majengo saidizi. Hapa mkandarasi amepatikana na consultant na sasa mkandarasi anaendelea na maandalizi kwa ajili ya kuanza kazi. Lakini pia kuna kiwanja cha ndege cha Lake Manyara ambacho pia mkandarasi amepatikana na kazi zake zitahusisha ujenzi wa runway, barabara ya kuruka na kutua ndege pamoja na jengo la abiria na majengo saidizi. Na kiwanja cha mwisho ni Iringa Airport ambacho hichi kwa sasa kazi itakayofanyika kupitia ufadhili wa Benki ya Dunia ni ujenzi wa jengo la abiria, kwa kuwa tayari serikali ilishafanya ujenzi wa runway pamoja na majengo saidizi. Na jumla ya miradi ya TANTIP bajeti yake jumla ni milioni 550 dola za Kimarekani ambayo inakisiwa kufikia takriban trilioni 1 na bilioni 300 kwa hela ya Kitanzania. Mpaka sasa miradi hii inayoendelea imetoa ajira wastani wa ajira 1300 na asilimia takriban 75 ni wanaume ambao ni sawasawa na watu 976 na idadi inayobaki ambayo ni kama 325 ni wanawake. Na tunatarajia kwamba ongezeko hili la ajira litakuwa kubwa kadiri ambavyo miradi ambayo haijaanza itakavyokuwa inaendelea kuanza na kushika kasi. Miradi hii inatarajiwa kutekelezwa na kukamilika ndani ya kipindi cha mpaka kufikia 2027 tunatarajia miradi mingi itakuwa imekamilika. Ni kweli kwamba serikali imeendelea kuwa na ushirikiano mzuri na washirika wa maendeleo hasa Benki ya Dunia, na tunatarajia kuendelea na mazungumzo na Benki ya Dunia kuona uwezekano pia kwa kuongeza ufadhili katika miradi Ya hasa ya ukarabati wa barabara.